Ndugu mtazamaji, tupo kwenye kipindi cha sanaa ya ushairi. Karibu tukuangazie shairi mbalimbali kwenye kipindi chetu hiki, na leo tuko na ndugu Albert maarufu kama Mrojo wa Mashairi.
Naam, naam.
Karibu sana ndugu yangu kwenye kipindi cha sanaa ya ushairi.
Asante ndugu mtazamaji. Asante ndugu mtangazaji.
Naam, karibu ndugu Albert.
Asante.
Naam, ndugu mtazamaji, mbele yenu ninaye ndugu Albert maarufu kama Mrojo wa Mashairi. Huyu ni mtunzi wa mashairi, lakini ni kijana mbobevu kwenye masuala ya sanaa za ushairi, na leo tutajua nini maana ya ushairi kabla bado hatujaangazia tungo moja mbili alizotuandalia kwa siku ya leo.
Ya,
Ndugu Albert, tueleze nini maana ya ushairi?
asante ndugu mtazamaji. Mtangazaji, kwa majina naitwa Albert, sio kwa majina, jina langu ni Albert, maarufu kama Mrojo.
Naam, naam,
Mrojo maanake vitu vitamu vitamu. Kwa mimi huwa naandika mashairi matamu matamu.
sahihi kabisa. Naam,
Ya, umeniuliza swali nini maana ya ushairi?
naam,
Ushairi na maana, kuna maana ya kisomi, lakini mimi binafsi ushairi maana yake ni utungo ambao unatumia lugha za mkato na mafumbo.
naam,
Yaani ili lionekane liwe shairi lazima liwe na lugha ya mafumbo.
naam, naam,
Ili lionekane liwe shairi lazima liwe na lugha ya mkato.
naam,
Yaani ukiona shairi limejieleza wazi, mimi binafsi na itaga sio mashairi. Kwa hiyo ukisema ukienda kisomi zaidi wanasema ni aina ya tungo, natumia sijui mdundo wa sauti.
sahihi kabisa. Mm.
Kwa hiyo kuna vielezo vingi, lakini mimi huwa natumia tu ni tungo ambayo natumia lugha za mkato na za mafumbo.
Naam,
Kwa hiyo shairi ukiona lipo wazi na kuelezea wazi, ujue hilo sio shairi, na kuna aina nyingine ya tungo.
maana nyingine.
Kwa hiyo shairi ni utungo ambao umeshajitenga, ambao unatumia lugha za mkato na lugha za mafumbo.
Naam,
Yaani hivyo vitu viwili lazima viwepo.
sahihi. Naam,
Naam, ya, natoa mifano baadaye kipindi kinapoendelea. Naam.
naam. Ndugu Albert, kuna shairi nililiona uliandika. Sasa tuweze moja kwa moja kujua ile shairi uliandika kwa mafumbo. Mimi mwenyewe binafsi sikujua ile shairi linamaanisha nini, lakini kwa faida ya wapenzi watazamaji, unaweza ukatueleza ile shairi lako ulikuwa unamaanisha nini na maudhui ya ile shairi ni nini?
Eleza.
Shairi lenyewe linasema hivi: ni rangi ya mwili wako moyoni kwangu ukungu, ona hata mwendo wako, hiyo ndiyo shaka yangu. Vitisho ni sifa yako na kelele zenye mwangu, una sifa ya kinyonga, hiyo ndiyo shaka yangu. Naam, ndugu mchambuzi wa mashairi ama kama mwandishi wa mashairi, ulitutungia shairi hili. Hebu kwanza tujue hapa ulikuwa unamaanisha nini na maudhui ya hili shairi. Ulisema kwamba ni rangi ya mwili wako moyoni kwangu ukungu.
Asante. Ndugu mtangazaji, hapo umenikamata.
Tuambie. Naam,
Hilo ni shairi ambalo lina beti karibuni nne, linaitwa Shaka.
naam,
Kwa kama ungelisoma lote ingekuwa nani, kutokana na kipindi kilivyo muda wake mchache, umeamua kusoma huo ubeti ambao ni watatu, mstari wa pili.
naam, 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 naam,
Nilimaanisha shaka ni wasiwasi. Ya, ni wasiwasi, lakini maudhui mazima ya shairi hili mimi nilitunga kwa sababu ya kumtafuta rafiki ama kiongozi, na nilizungumzia zaidi.
naam.
Ukilisoma shairi lote unakuta nimezungumzia mashaka, yaani nimemtaja mtu mwenye rangi ya kinyonga. Ni kinyonga tunajua ni mtu ambaye anabadilika badilika.
Anabadilika badilika yani,
Kwa hiyo nilisema shaka kumtafuta kiongozi ambaye nitamjua, yani huyu ni kiongozi bora au mtu sahihi.
au mtu sahihi wanasema.
Lakini shairi zima nilitunga ni wakati wa uchaguzi kumtambua kiongozi bora.
Naam.
Kwa nikasema kiongozi mnamuonaje? Mimi naona sasa kiongozi huyu matendo yake ni, lakini kusoma hilo shairi nzima ndo utajua zaidi.
Mm.
Kwa hiyo nikasema ni rangi ya mwili wake, yani hata uendi mbali unaona tu yani jinsi alivyo haendani na wakazi husika, yani huyo sio kiongozi ambaye ni anafaa. Yani ya,
Sahihi. Ila hukuishia hapo, uliendelea kusema kama beti unavyosema, ona hata mwendo wako, hiyo ndiyo shaka yangu.
ya
Yaani mwendo wake shaka yangu. Nini?
bado namzungumzia, nawazungumzia wale wale wa viongozi hao wagombea. Niseme wakati wa uchaguzi ni wagombea.
Naam, sahihi.
Ya, kwa hiyo mimi niseme hapo nilizungumzia kwamba yani hauna.
Hata mwendo wake, yani matendo yake unaona kabisa, hafai kuwa kiongozi ambayo nyinyi mnamtaka.
Mwendo wake, yani matendo yake, mwenendo wake. Mm.
Kwa hiyo shairi zima linahusu masuala ya wasiwasi.
Mm.
Wasiwasi ni kuwa na hofu na kitu ambacho wewe unadhani hakipo sawa kwenye maisha.
Mm.
Yeah.
Naam. Sawa, ubeti wetu ukaendelea kusema kwamba vitisho ni sifa yako na kelele zenye mwangu.
Yeah.
Naam.
Bado naendelea kusema kwamba shairi zima linasadifu ni shaka kwamba kiongozi amepanda jukwaani, unaona kabisa anaeleza mambo ambayo unahisi hayatekelezeki.
Naam.
Yani hivyo ni vitisho, yani anakutisha kwamba yeye anaweza kufanya kitu, kumbe unaona sasa hivi vitu haviwezi kufanyika yani kwa sababu na hili nimetunga, hata kiongozi mwenyewe anaenda kugombea akisikiliza ile shairi atajua lazima kuna vitu ajifunze anapoenda kuongea na wananchi.
Alafu afanye. Naam. Eh.
Vitisho, yani kuwatisha wananchi kwamba yeye au kutisha watu wengine kwamba yeye anafahamika sana, polisi anawajua, daktari anawajua, yani kila sehemu anapoenda.
Eh.
Kwa hiyo ni vitisho, yani nimezungumzia vitisho kwa watu ambao kwa lazima watu wawe na watu, kuna watu wengine waelewe, wanajua kabisa hapa kuna mashaka ndani ya mtu, kwa wanakuwekea wasiwasi.
Amewekea wasiwasi mtu huyu.
Yeah.
Naam, lakini ubeti huu mwisho kabisa pale ukasema una sifa ya kinyonga, hiyo ndiyo shaka yangu. Yaani nini maana hapo? Ulikuwa unamaanisha nini?
Kinyonga ni mnyama au mdudu ambaye huwa anabadilika kulingana na mazingira, na tunajua na sisi binadamu kwa asilimia kubwa wanakuwa na sifa hiyo, na hata ukiangalia huyo mtu niliyomzungumzia kwenye hili shairi ni mtu ambayo ana sifa ya kinyonga.
Naam.
Tumeona pale mwendo wake hauridhishi, tumeona nguo yake hairidhishi, tumeona hata matamshi yake ana kelele zenye mwangu tayari, manake anabadilika badilika, kwamba kwanza nguo zake hazipo sawa, lakini pia ngozi yake haipo sawa.
Mm. Mm.
Tatu, tunaona maneno yake hayapo sawa. Kwa hiyo maana ni mtu ambayo kama kinyonga, yani kama kinyonga.
Sawa. Anabadilika kama kinyonga.
Kwa hiyo shairi hilo,
Kwa hiyo mtu mwenye sifa hizo hatufai hata kwenye kuongoza jamii.
kwa hiyo lazima tuwe na mashaka naye.
Sahihi. Na ndugu mtazamaji, tuko na Albert maarufu kama Mrojo wa Mashairi, ni mwandishi wa mashairi lakini ni mchambuzi wa mashairi, na hapa tumemuona jinsi anavyotuchambulia mashairi aliyotuandikia. Naam, kipindi chetu kitaendelea baadaye, na hapa uko na ndugu Hemedi Hamadi, mughani wa mashairi.